Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Agosti 21 mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya ulinzi wako na neema yako katika maisha yetu. Tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi ukitufundisha kulishika neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema mfunuaji wa ukweli. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na ile aya 6. Neno la Mungu linasema, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Ikiwa fedha na dhahabu zingetosha kununua wokovu wa wanadamu, ingekuwa rahisi kiasi gani kutekeleza kwake yeye anayesema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Hagai sura ya 2 na ile aya 8. Lakini ni kwa damu ya thamani pekee ya mwana wa Mungu ndiyo kwa njia yake mwenye dhambi angeweza kukombolewa. Mpango wa wokovu uliwekwa katika kafara. Mtume Paulo aliandika, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 8 na ile aya 9. Kristo alijitoa kwa ajili yetu ili atukomboe kutoka katika uovu. Na kama mbaraka mkuu wa wokovu, karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikilia upendano wa ndugu usio na unafiki, Petro aliendelea, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Neno la Mungu, ukweli, ni mfereji ambao Bwana anadhihirisha roho yake na nguvu zake. Utiifu kwa neno huzalisha matunda ya ubora unaotakiwa, upendano wa ndugu usio na unafiki. Upendo huu unatoka mbinguni na unaongoza kwa nia njema na matendo yasiyokuwa ya ubinafsi. Wakati ukweli unapokuwa kanuni ya msingi katika maisha, roho inazaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Huku kuzaliwa mara ya pili ni matokeo ya kumpokea Kristo kama neno la Mungu. Wakati ambapo kwa njia ya Roho Mtakatifu kweli zinaingizwa ndani ya moyo, ufahamu mpya unaamshwa na nguvu ambazo awali zilikuwa zimelala zinaamshwa na kushirikiana na Mungu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Petro na kwa wanafunzi wenzake. Kristo alikuwa mfunuaji wa ukweli kwa ulimwengu. Kwa njia yake mbegu isiyoharibika, neno la Mungu, ilipandwa katika mioyo ya wanaume na wanawake. Lakini masomo mengi ya thamani ya mwalimu mkuu yalisemwa kwa watu ambao kwa wakati huo hawakuweza kuyaelewa. Wakati baada ya kupaa kwake, Roho Mtakatifu alipoyaleta katika kumbukumbu za wanafunzi, fahamu zao ziliamka. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni badiliko gani ambalo ni jipya kabisa kuliko yote katika mtazamo au tabia yangu lililoletwa na ukweli uliofunuliwa na Roho Mtakatifu? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.